Na kulingana na kesi yangu ya defilement inafaa nifungwe life in prison, lakini kulingana na venye nimelilia koti na complain alikuja withdraw kesi, atanifunga 10 years in prison. Wakati nilikuwa nakaa nilikuwa naishi peke yangu. Sasa nikakomboa nyumba yangu, nikaishi peke yangu, nikaishi kwa muda wa miaka 5, nikaenda nyumbani. Kwenda nyumbani nikapatana na mtoto ambaye alikuwa mama yake na babake walikuwa wamefariki. Nikaweza kumchukua, nikakuja naye huku Nairobi, nikamsomesha, nikampeleka kutoka alikuwa standard 6 wakati nilikuwa namchukua, alafu akaendelea na shule mpaka class 8. Sasa wakati alikuwa class 8 wakapatana na kijana ambaye ndio nina serve kwa hii kifungo, kijana ambaye alikuwa ako pia shule, alikuwa pia class 8. Wakapatana wakashika urafiki. Kushika urafiki wakati hiyo, mama yake akanipigia simu akaniuliza, "Lydia Achieng, hawa watoto nasikia wako marafiki." Nikamwambia so, akaniuliza, "Rajab anakujanga kwako?" Nikamwambia hapana, mimi Rajab sijawahi muona kwangu. Akaniambia ati Rajab na msichana wako huyo mnaishi na yeye ni marafiki. Mi nikamwambia tukutane na hao watoto ndio tufanye nini, tuongee. Nikaweza kuuliza mtoto, mtoto akaniambia ya kwamba yeye ni marafiki tu, wakikutana wakitoka shule wanapatana pamoja. Mimi sikuchukulia ni jambo ingine ngumu. Sasa mimi nikaacha hiyo story kama sikuwa naona ni kitu ya maana. Aya, ikakaa kama mwaka mzima ikaisha. Baada ya mwaka kuisha, huyu mama akainsist tena juu alikuwa anabaki Kiserian na yeye anaishi Rongai. Sasa kutoka hapo mimi nilikuwa nauzanga baa yao iko juu, mimi nauza chini, nauza manguo. Sasa niko na vitu hapo nauza. Sasa huyu mtoto saa zile ametoka shule anapita hapa kwa kazi. Sasa siku moja huyo mama akiwa anateremka chini akanikuta na huyo mtoto akaniambia, "Achieng, huyu ndio ule mtoto nakwambianga ako na mtoto wangu. Umeshawahi mkanya?" Nikamwambia ndio huyu, muongeleshe. Akaenda, kumbe huyo kijana yake pia alikuwa hapo ndani kwa puli yao, akaenda akamuita. Kumuita nikawauliza hao watoto, "Nyinyi juu mnasoma shule zinakaribiana, mnapatananga wapi?" Huyu kijana akaniambia mimi na huyu msichana tunaitishananga tu vitabu, hatuna mambo ingine. Hiyo maneno ikakuwa hivyo na ikaisha hivyo. Siku ingine nikiwa tena tu hapo chini, Sofia akakuja akaniambia, "Achieng, unajua huyu kijana wangu amekuwa akiiba pesa zangu akikuletea na mnakula na huyu mtoto." Nikamwambia, "Mama, mimi kweli naweza ibiwa pesa nikileta nikikula na huyu mtoto? Hiyo mambo umeongea ni mambo ya uongo." Nikamwambia nikikuona tena na Rajab ama ukitoka shule mkutane na Rajab, nitakupiga ama nitakuchukua nikurudishe nyumbani. Hiyo maneno ikaisha hivyo. Kumbe huyu mama ameniwekea grudge. After 2 weeks akaenda report police station. Ilikuwa on Thursday, akanipigia simu akaniuliza, "We ni Lydia Achieng?" Hata sijui namba yangu alitoa wapi. "We ni Lydia Achieng?" Nikamwambia mimi ni Lydia Achieng. "Uko wapi kwa saa hii?" Nikamwambia niko salon. "Uko salon? Sawa." Akaniuliza salon gani? Nikamwambia niko Justel Salon. Akaniambia unafanya nini? Nashukwa. Akakuja. Kukuja sasa nikiwa ndani ya salon nikamuona anakuja kwa vioo. Kumuona kwa vioo, nimekaa hivi kwa dryer nikamuona anaingia. Kumuona akaingia akasema, "Mzime hizo mablow dry." Sasa wakakuja na mapolisi walikuwa wamevaa raia. Wakasema hao mapolisi wakasema, "Hebu mzime hizo madryer na hizo mablow dry. Tunatafuta msichana anaitwa Lydia Achieng." Mimi nikatoka hivi kwa dryer, nikatoka nje. Mwenye salon akauliza nani anaitwa Lydia Achieng kwa hao ma customers. Mimi nikasema ni mimi. Akasema toka nje. Huyo mama sasa akaniambia wewe enda tu na hata hizo rollers, ninakufuata police station ndio nitoe. Kufika police station mimi nilipelekwa polisi kwa kesi yenye hata sielewi. Kufika polisi na wauliza kama hata tujaingia kwa gari, nikauliza ni nini mbaya? Wakaniambia utajulia mbele. Mimi tukiendamana tukienda, nikapigia mama yangu nikamwambia nimeshikwa na mapolisi wawili, na moja nilikuwa namjua alikuwa anaitwa Kamau na moja simjui. Nikamwambia na Sofia wamekuja wakanishika. Akaniambia umefanya nini? Si mama yangu inabidi atoke akuje. Haya, mama yangu akakuja na majirani wa kwetu. Kukuja wanakuta niko hapo OB ndani. Wakauliza nimefanya nini? Tumekaa mimi, Sofia na huyo kijana yake, wakasema ati mimi nitoe vitu kila kitu, nipeane simu niingie cell. Hakuna kitu niliambiwa. Nikaingishwa cell. Kuingishwa cell, mamangu akafika, nikasikia nafunguliwa, nikatolewa nje. Kutolewa nje, kuna askari alikuwa anaitwa Otieno. Huyo Otieno mamangu akamwambia, "Siende uniangalilie mtoto ameandikiwa nini."
Mamangu akamwambia, kwani amefanya nini? Akasema sijui, ameshikwa na Sophie. Aya, sasa huyu mama hataki kuongelesha mama yangu kabisa, hataki kumuongelesha, hata hataki kumuona. Haya, sasa huyu nani, huyu afande akaenda akaangalilia mamangu Kenya nimeandikiwa OB, akasema ati ameandikiwa defilement. Mamangu akuuliza defilement ni nini, inamaanisha nini? Akamwambia ati yeye amelala na kijana underage. Mamangu ndio hiyo nduru hapo. Nikafikishwa kotini, court 1, nikasomewa mashtaka. Mi nikainua mkono, nikasema, nikajaribu kuelezea, na wakati hata sijui koti ni kusema nini, sijawahi ingia koti tangu nizaliwe. Nikainua mkono najaribu kuelezea, yuaona venye iko, kumbe hiyo siku ya kuchukua pili haufai kuelezea. Unafaa tu kuulizwa ni yes or no. Mi najaribu kueleza, Your Honor ananiambia rudisha mkono chini. Yes or no. Mi namwambia no. Akaniambia utaenda jela na after 2 weeks uta mention jela. Hiyo ni 2010. Nikaenda remand. Wakati nilienda remand, bond ikakuwa hakuna venye wanaweza punguza. Ninaenda koti, nikaenda koti, nikaenda koti kama 1 year. Naenda tu kuitika, naenda kuitika, complainer hakuji, ambapo ni huyu mama hakuji. File ya police station hailetwi. Wakapigia complainer simu juu wanakuanga na namba zao, wakamuuliza wamempea last ya kukuja koti, kama hata kuja koti nitaachiliwa. Akapigiwa simu akakuja. Kukuja akakuja hiyo siku nikatumiwa PO kutoka remand, nikaenda koti. Kwenda koti nini, court clerk akakuja huku kwa cells penye tunakuanga, akaniambia Lydia Achieng, complainer yako amekuja na amekuja ku withdraw kesi. Nikafurahi, nikafurahi, nikaambia Mungu asanti. Sasa venye alikuja asubuhi, mi nikaingia koti kitu saa 3. Wakati ambayo niliingia koti, nikainua mikono, Your Honor akaniuliza, uko na jambo ya kuelezea koti? Nikasema yes, Your Honor. Your Honor akaniambia, nikasema yes, Your Honor, complainer wangu amekuja ku withdraw case. Sasa Your Honor, venye huyu mama akasimama akaenda pale kwa bao, nikasimama, akasema yeye anaomba ku withdraw hii kesi kulingana na venye hii kesi ilikuwa, alikuwa amenisingizia na anaomba kesi koti itoe hii kesi. Your Honor mpaka akatoa macho nne akaweka chini, akamuuliza, kesi kama hii, defilement, murder, robbery, hatutoangi hivo hivo. Kesi kama hizi lazima uende kwa Attorney General ikuwe na barua ndio inaweza kuwa withdraw. Aya, sasa venye akamwambia hivyo, huyu mama akashindwa. Akakuja kwa mbao sasa akaniongelesha, akaniambia mimi nilikuja kutoa kesi na kesi imeshindikana. Sasa itabidi niende kwa Attorney General nione kama nitapewa hiyo barua. Wakaandamana na mama yangu the following day, wakaenda. Kuenda hawakupata Attorney General, wakapata hao mameneja wake. Siku ingine tena wakarudi, hawakupata Attorney General. Sasa tena nikaitwa koti. Kuitwa koti, nani, IO akaitishwa files za kutoka police station ile nilistakiwa nayo. IO akasema kulingana na uchunguzi yake venye yeye amechunguza, hakuna kitu yoyote nilifanya, na kulingana na uchunguzi yuaona hii ni ukweli, huyu msichana alikuwa anaishi na huyu mtoto, na huyu mtoto ndiye alikuwa rafiki ya huyu kijana. Huyu mama hakukuwa rafiki ya huyu kijana. Your Honor akasema kulingana na sheria na law ya koti haezi niachilia, na kulingana na kesi yangu ya defilement inafaa nifungwe life in prison. Lakini kulingana na venye nimelilia koti na complainer alikuja ku withdraw kesi, atanifunga 10 years in prison.